Kwa wale ambao wanamtetea Mama Samia na wote ambao wanakashifu maandamano ambayo sasa hivi inaendelea Tanzania, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hamjafuatilia tu vizuri hiyo nchi jinsi ilivyo, hamjafuatilia tu vizuri uongozi wa CCM. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviona hivi automatic unatakiwa kujua kwamba hapa there is something wrong. Yes, kuna hiyo picha ambayo tumekuwa tukionyeshwa kwamba Samia na watu, Samia kuna wasanii wengi wanamsupport. Let me tell you one thing. Samia na wasanii ni sawa na Ruto na kanisa. Why? Huwa wanapiga hesabu. Kwa mfano mtu kama Ruto huwaga anapiga hesabu. Akienda kanisani, hiyo ni ready made crowd. Anapata watu ambao wanamwamini yule pastor. Kwa hiyo yeye issue yake ni ya deal na pastor. Sio lazima deal na waumini ambao wako pale. You understand? Kwa sababu anajua akiwin pastor, pastor atamsaidia kupata wale watu wengine. And inakuwa ndio hivyo, ready made crowd. Same na Mama Samia. So issue ya kina Diamond kupost kwenye ukurasa wao au hata kwenye mitandao yao ya kijamii eti oh, pigia mama kura, niamini Diamond ana milioni 10 followers. I understand sio wa Tanzania pekee but pia kutoka nje ya taifa. But again akina Samia wanajua hizi kadi wakizipiga vizuri na akina Diamond, Alikiba, Harmonize, akina nani wale wasanii wakubwa wa Tanzania, kwa sababu mara nyingi wanatumia wale vijana wasanii, wanajua kabisa wanapata ready made crowd, kwa sababu kuna mtu atasema mimi ni shabiki wa Diamond, huwa anasikiliza nyimbo zake, so Diamond kama anamsupport mama, mimi pia nataka kufanya hivyo. No, it doesn't work like that. Hii sio record label, hiyo sio mziki. Record label ndo unaweza ukasema huu ni Diamond kasign msanii fulani, so inabidi nimfuate huyu msanii fulani kwa sababu yuko chini ya Diamond Platnumz. Sio kama tunaelewana. Siasa inakuwa kitu kingine tofauti sana. Hawa wasanii wamekuwa wakitumika ili wafuasi wao wasupport wale watu ambao wanawasupport. Umenipata eh? So at some point Mama Samia, mimi nimeifuatilia Tanzania vizuri kabisa, and kitu ambacho nataka kukuonyesha hapa itakubadilisha mind yako wewe ambaye unafikiria kwamba Watanzania hawafai kufanya maandamano. Niamini, yani hata sio wakienda State House ama sio wakienda wapi, wacha waende popote ambapo wanataka kuenda, wafanye chochote ambacho wanataka kufanya, lakini Tanzania inatakikana kabisa mabadiliko. Trust me, kuna vitu hapa visipobadilishwa, hii maandamano itaendelea, na hata ikisimamishwa leo, kuna siku nyingine na zingine ambazo zinakuja watafanya maandamano. Kwa hiyo in the meantime before tuendelee, nataka ni pitishe ujumbe huu hapa kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anatamani kujiunga na timu yetu kwa dakika chache kabisa. Taarifa ndio hii hapo, iangalie alafu ndo tuendelee. Naomba usaidizi kutoka kwenu team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakacho pata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, hasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000, na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Shukran za kutosha zikufikia popote pale ambapo ulipo, na wewe ambaye tumeendelea kushirikiana kwenye safari hii hapa ya kuwaokoa kina mama hawa ambao wamekwama huko hospitali ya Mama Lucy. Kuna mtu ambaye analazimishwa, ni kujitolea tu, and that's the reason why I said tukipata kama watu 5,000 hivi ambao wanaweza wakajitolea shilingi 50 50, tunaweza tukafika mbali sana. Na ndio nikasema kama kuna mwingine ambaye anaweza akatamani kusimamia watu wawili, that is 100 bob, watu watatu, watu wanne, 200, hivyo hivyo tukiendelea utakuwa umesaidia sana. Sio lazima hata utume hela kwa mtu ambaye anahisi anaweza akaenda pale na akachomoa mtu mmoja, akatoa mtu mmoja, there is no problem, just call me, nitakupeleka pale, then tutatoa wale ambao tutafanikiwa kutoa, and I want this to happen on Monday, na ndio maana naendelea kupush hivi. Sio rahisi, but again, ambacho tutafanikiwa kupata ndo tutatumia, au sio? Wale ambao tutafanikiwa kutoa ndo tutatoa, then everything is gonna be all right. Asanteni sana wote ambao tayari mmeshafanya hivyo. Hebu nikupeleke Tanzania. So moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya usupport maandamano ya Tanzania ni hii hapa. Sikiliza huyu kiongozi kitu ambacho anasema hapa, na ndo reality, hakuna cha kuongeza, hakuna cha kutoa hapa, ndo namna vitu vilivyo Tanzania. Mimi hata sikuamini.
Sisi katiba yetu hii hapa, na ndio tunataka pia ibadilishwe. Ibara ya 47 inasema hivi: Matokeo ya rais yakishatangazwa hayataenda kupingwa kwenye mahakama yoyote ya nchi hii. Imetangazwa, imeisha. Iwapo mgombea ametangazwa kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote, ibara ya 41(7), hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Kwa hiyo yule bwana akishakaa pale, mwenyekiti wa tume akasema Oscar amekuwa rais, hata kama hukuwa kwenye contest, hata kama hukuwa kwenye kinyang'anyiro, yani akaamka tu akasema leo nataka Oscar awe rais, uchaguzi umeisha, Oscar ndio rais, hakuna mahakama yoyote itakayohoji hilo jambo. Na haya ndio mambo ya hovyo ambayo tunayapinga. Sheria ya kule nyuma ilikuwa inasema matokeo, kwa sababu si mnaenda kupiga kura, Kura zikishahesabiwa, msimamizi wa kituo anakupa fomu.
Ndio.
Kuna fomu ya rais namba 21 CA, hiyo na matokeo ya rais. Namba 21 B, matokeo ya mbunge. Namba 21 C, matokeo ya diwani. Na kuna fomu inayobandikwa kwenye mlango pale nje kwamba kituo cha shule ya msingi 77A, John Heche amepata kura 10, Oscar amepata 20, Adera amepata 5, na rais hivyo hivyo, na diwani hivyo hivyo. Hayo matokeo ni final and conclusive, hayabadilishwi tena. Yatabadilishwa iwapo tu mahakama itaamua vinginevyo kwa mbunge na diwani. Rais at least hauruhusiwi kushtaki. Sasa leo sheria hii mpya inasemaje? Hii inayoitwa sheria mpya hii hapa libuku iliyokuwa unaniuliza, hii ni sheria ya uchaguzi ya mwaka huu itakayosimamia. Inasema hivi: endapo shaka yoyote kuhusu usahihi katika kujumuisha kura za rais katika jimbo lolote, tume inaweza kuelekeza kurudiwa kujumlishwa kwa idadi ya kura za matokeo ya awali kutoka baadhi ya vituo vyote vya kupigia kura katika jimbo au vituo vyote vya kupigia kura katika jimbo. Kwamba yani kura zishapigwa, matokeo yashabandikwa, wewe una fomu, yale maboksi yamekaa huko kwa mkurugenzi, inaweza kupita siku 10, tume ikaagiza kwamba rudieni kuhesabu yale maboksi. Mimi John Heche ambaye wakala wangu hayumo humo at least kwa kipindi hicho, nitajuaje kwamba hayo matokeo ni ya kweli? Kama maboksi yalishaletwa yakabadilishwa mengine na yakahesabiwa tofauti, zikipatikana tofauti, ina maana yale ya mwanzo yanafutwa. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa wewe sio mbunge na ulishatangazwa, kwa sababu tume imeagiza tumehesabu upya.
Nani huwa anafanya hivyo then ana expect tumuone kiongozi ambaye anataka kubadilisha taifa? Tundu Lissu anapokuambia kwamba kuna sheria ambazo zinawafavor nyinyi kama chama tawala CCM, watu wengine wanaona kama ni mchezo. How comes tuna serikali ambayo haitaki kubadilisha msimamo fulani ambayo inahangaisha watu? Msimamo gani? Eti ikishatangazwa Double J ndo mbunge wa Kibera mwaka 2027, huwezi kwenda mahakamani na huwezi kufanya chochote. Yaani hata kama iliibiwa kura, hata kama hufai kwenda kinyume na kitu ambacho tayari kimeshatangazwa, huwezi ukaenda mahakamani, huwezi ukafanya chochote. Niambieni hapo tunafanyaje hapo? Niambieni hapo tunafanyaje? Eti akishatangazwa Samia ni Samia tu, whether iliibwa whether haikuibwa. You can imagine Kenya tuwe na sheria ya kama akitangazwa mtu ama Ruto ni yeye bila, basi wanaweza wakatangaza. See, it's all about kutangaza, kwa sababu you can't ask anything. Yani huwezi ukauliza. What you need to do ni wewe ukae tu ukubali it's that Samia ndo ameshinda. And do you know hii hapa inaonyesha picha gani? Kitu cha kwanza, wananchi wananyimwa haki ya kupata haki. Nielewe, kuna haki ya kupata haki. Umeelewa mtazamaji wangu? Yaani ni it takes away people's right to justice. Ndo point yangu ninapokuambia inampokonya mwananchi haki ya kupata haki. Wananchi wanapofanya, unajua wanapofanya uchaguzi wanatakiwa kuwa comfortable kwamba okay, wamefanya kitu kizuri, or kitu kikitokea ambacho hakiendi vizuri, wanaweza wakaenda mahakamani na wakasema bana, sisi tuliona 1 2 3 ambayo ilitokea sehemu fulani na hatuoni kama ni kitu kizuri.
Twende mahakamani, kesi isikilizwe, basi maisha yaendelee. Lakini kitu cha pili ambacho nimegundua hapa sasa inabidi wizi wa kura unaongezeka, kwa sababu unajua tu what you need to do ni upate tu kura nyingi. Iba, fanya nini? Kwa sababu hata ukiiba hakuna kitu kitafanyika. We bora umeiba, bora tu numbers ziko juu, utatangazwa, na ukishatangazwa ni hivyo. Niambie hapo watu watakuamini vipi? Hawa watu ambao sio waaminifu wanaweza kukuibia kura tu, wakijua hakuna sehemu utawapeleka wapi. Ni mahakama gani inasikiliza kesi kama hiyo? Watakutolea hapa sheria kwambie we, sasa hivi hakuna sehemu ambapo tunaweza tukakupeleka kwa sababu oh, si ulifanya ulifanya ulifanya. Haiwezekani. Bora tu numbers ziko, anatangazwa na kondo hivyo. Inaua demokrasia bwana. Demokrasia ya kweli inaruhusu matokeo kuchunguzwa, tena ikiwa kuna malalamiko. Mtu akiwa amelalamika, demokrasia ni muhimu sana hapa. Yani hiyo isipofanyika, yani watu kuenda kulalamika kitu kinapotokea kibaya, niamini there is nothing they are doing. Hapo hakuna nchi ndugu yangu. Hiyo CCM itaongoza miaka yake yote, na ndio maana mimi nawaambia, imagine tangu uhuru CCM bado ipo. And I'm like, kwani kunaendaga vipi hapa? Kumbe ukisimama nao inakuwa ndio hivyo. Wewe CCM hakuna. Kuna vitu vingine wewe ni wewe bora tu umeshapata hiyo nomination or uko kwenye hiyo list, unawania rais na wewe ni wa CCM, wewe unapita tu. Utafail kivipi saa ngapi? Hii pia inapoteza imani ya wananchi, na ndio maana sasa hivi Watanzania hawana hiyo imani na serikali hiyo, kwa sababu they are feeling like tumefinywa sana. Kuna namna tumefinywa sana, watu hawataamini uchaguzi kama matokeo hayawezi yakapingwa, hata kama kuna kasoro, hawawezi kuwa na imani hiyo, hawawezi kuwa na imani. Mimi I'm telling you, hiyo hope hakuna, ile hope ya kwamba things will be okay, we'll get other leaders. Hakuna kitu kama hiyo. Yani sisi ukiona CCM wewe umeisha, ni CCM itapita pale. Unipata mtazamaji wangu? Lakini pia inatoa madaraka makubwa kwa chama tawala. Unajua bila uwezekano wa kupinga matokeo, chama kilicho madarakani kinaweza kufanya wanavyotaka. Wanakuwa na hiyo, nisemeje, yani wana hiyo nguvu fulani ya sisi huku huwezi ukatuambia kitu, sisi ndo tunatangaza, sisi tushatangazwa ni hivyo, wewe unakataa vipi wewe? Wewe unakataa vipi matokeo? Kama nani kwanza unataka kukataa matokeo ya uchaguzi? Ishatangazwa, wewe unataka kutuambia nini? Umenielewa? Lakini pia niseme inakiuka katiba. Unajua katiba inalinda haki ya kila mtu kupata haki na kusikilizwa mahakamani. There is no way utaambia mtu eti mtu hafai kusikilizwa mahakamani. Hakuna point. Inatakiwa hata kama hata nini ikifanyika, mtu akiamua kwenda kotini anafaa kuruhusiwa kwenda kotini. Aende kotini, isikilizwe kinachofanyika hapa, whether anajifanya ama hajifanyi, kila mwananchi anaruhusiwa kupata haki. Basi inamaanisha hawana hata uhuru. Kwani hawakupata uhuru by the way? Then it means bado wako nyuma sana. That's what I can say. Hiyo inamaanisha wako nyuma sana. Umenipata mtazamaji wangu? Yeah. Lakini pia inaondoa uwajibikaji. Imagine bila kesi mahakamani, waliofanya makosa au udanganyifu hawawezi wakashtakiwa. Yeah. Hawawezi kukamatwa, hawawezi kufanya nini, wapo tu. Nchi inasonga hivyo kwa hiyo spidi ambayo wao ndo wanataka. Kumbe yani Mama Samia, kumbe yani ndo mambo yako. Fanya mabadiliko. Vitu kama hivi waga vinaleta hasira, vinaleta mchafuko, na ndo hivyo vitu ambavyo wanashuhudia sasa hivi. Makampuni yao ya magesi, watu wameshaingia wanachukua magesi. Wengine ndo wao wanachoma sijui mabiashara za wengine. Wengine sijui nao wanafanya nini. Vitu vinafanyika vingi sana. Umenipata eh? Mchafuko. Watu wakikosa njia ya sheria ya kupinga, wanaweza kuchukua hatua zisizo za amani, na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Sasa kama wangekuwa wana solve, wabadilishe vitu kama hivyo, at least ionyeshane kuna kauhuru fulani, mtu akipata kama mambo hayajaenda vizuri hapo tunapiga kura, kuna mtu kama kaingia nyasi nyasi na ballot box na nini, akahesabu akaweka vitu ambavyo havipo, unaweza ukaingia mahakamani ukasema jamani, mimi niliona ABCD. Lakini kama huwezi ukajitetea, huwezi ukaongea, ina maana gani sasa? Inaweza ikazuia pia maboresho. Unao changamoto mahakamani husaidia kubaini makosa na kuboresha uchaguzi ujao.
Nyinyi kama hamjui shida, next mtafanya nini? What about kama kuna kuwaga na shida hapa na hamtaki kuisolve? Inaweza ikawa kuna shida inatokea hapa, hata nyinyi wenyewe mnaona hii shida imetokea, acha twende mahakamani tujue tutafanyaje. After hapo ndo wanatakia kabisa kujua kumbe hii ilifanyika, the next time inabidi tufanye hivi na hivi na hivi, ndo situation kama ile isijirudie. But hawataki kufanya hivyo. Lakini pia ni hatari pia hata kwa taifa, kwa sababu inachafuaga nchi, sifa yake waga sio nzuri. Tanzania inaweza ikawa inaonekana sasa hivi haina hata demokrasia, yaani ni kama hata hawakupata uhuru. Kitu ambacho kinaweza kikaharibu kabisa mahusiano yao na hata nchi zingine na hata kibiashara kika affect kabisa. So hiyo ni picha mbovu sana. Eti watu hawafai kunungunika. We, hata ni nchi gani inafanya hivyo kwenye karne hii jamani? Tuongee ukweli. Nchi gani inafanyaga kitu kama hiko? Kwani watakubali wao? Kama wao wenyewe ndio wanawachagua watu ambao wanatangaza matokeo ya uchaguzi. Oh, unataka kuniambia nini bwana? Oh, wanataka kuniambia nini? Acheni mambo yenu bwana. Sasa niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. But again, acha Watanzania waendelee kufanya maandamano bwana. Mimi hata sasa siwezi nikaongea kitu. Siwezi nikaongea kitu kabisa. Kama ndo jinsi mambo yalivyo huko. Sipo huko kabisa, sipo na sitaki kukua huko. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.